Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, kuna ujumbe mrefu sana ambao ameuandika. Huu ujumbe unahusiana na ule ugeni ambao ameupata katika ofisi yake jijini Dar es Salaam. Ni kutokana tu na wasanii wawili, mmoja ni msanii ambaye ni mvunjaji kwa maana kwamba ni dancer, official dancer wa Diamond, lakini pia mwingine ni mwigizaji, lakini pia huyu hapa yeye ni modo na mwanamitindo na mtu ambaye ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii ambaye anafahamika kwa jina la Mashalove. Hapa bana wawili ni wapenzi, Mose Iyobo na mpenzi wake Mashalove. Siku ya leo wamebahatika kumtembelea Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum Dr. Dorothy Gwajima ofisini kwake pale jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kwenda pale, Dr. Dorothy Gwajima amekuja kushare na Watanzania juu ya ule ugeni ambao ameupokea pale na kuelezea hisia zake kutokana na vile ambavyo vijana hawa wamemwahidi yeye mwenyewe pale ofisini kwake, na kusomea kile ambacho amekiandika Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Ameandika Mashalove kwenye mabano, akaandika Masha Ngubi akiwa na mwenza wake Moses Iyobo wamefika ofisini kwangu Dar es Salaam kuitikia wito wa kuzungumza juu ya tuhuma za Mashalove kupitia mitandaoni maudhui yanayokiuka maadili ya Kitanzania. Mashalove amekiri makosa yake na kuomba radhi na kuahidi kuacha mara moja na kuzingatia sheria ya mtandao. Nimemwonya asirudie tena makosa ya zamani, aanze upya, kwani kinyume na hapo anakuwa anautweza utu wa mwanamke na pia kuwakwaza wengine. Nimemweleza kuwa natambua pengine hizi ni shughuli za kujipatia kipato, hata hivyo isiwe kinyume na maadili ya nchi na jamii zetu. Nimemsihi akawe balozi wa kukemea haya. Mashalove ameahidi kutoa ushirikiano na kuwa balozi wa kubadilisha wengine. Amesema yeye binafsi ameshabadilika tangu alipoonywa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ila wapo watu wanaopakia kazi zake za zamani na kumchonganisha na serikali. Natoa wito kwa wananchi kuwatia moyo watumiaji wa mitandao wanaokata shauri kubadilika na kuunga mkono kulinda maadili, tusiwabeze. Aidha, nitaandaa semina ya wanawake na wasichana wenye wafuasi wengi na ushawishi mitandaoni, social media influencers, kwa lengo la kuzungumza nao kuhusu kazi zao na hatima ya maadili ya taifa. Semina hiyo itakuwa mwanzoni mwa mwaka 2025 au mapema zaidi. Na waonya tena watumiaji wote wa mitandao kuhusu kuzingatia na kutii sheria za matumizi ya mitandao bila shuruti. Kila laheri Mashalove, na kupongeza kwa hatua hii kubwa. Utapata ushirikiano wetu wote kwa safari yako ya mabadiliko, na wote wanaokuhukumu kwa kazi zako za zamani waache mara moja, vinginevyo watashtakiwa kwa sheria hiyo hiyo ya mtandao. Then akamtagi pale Mashalove, akaandika mwisho. Huu ni ujumbe mrefu sana ambao ameuandika waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na wenye uhitaji maalum Dr. Dorothy Gwajima pale kwenye Instagram page yake, huku akiwa ameshare picha kadhaa zikimuonesha yeye akiwa ofisini pamoja na Mose Iyobo pamoja na mpenzi wake pia Mashalove. Ukija kwenye upande wa comment, Mashalove amekuja ameandika, asante sana mama yangu kwa kunipa muda wako leo, Mungu mkubwa sana. Then Waziri Dr. Dorothy Gwajima amekuja ameandika, asante sana Masha, wewe ni kati ya watu wema wanaotamani kubadilika, unastahili kutiwa moyo. Then Mashalove amekuja kucomment pia kwa kuandika asante sana BASATA Tanzania. Bana, hii ni kumuhusu Mashalove pamoja na mpenzi wake Moses Iyobo ambao kwa pamoja walifunga safari kutoka maskani yao na kumtembelea Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum Dr. Dorothy Gwajima kuhusiana na tuhuma ambazo zilikuwa zinamkabili Mashalove kuhusiana na matumizi ya mitandao. Alipakia picha ambazo zilikuwa na maudhui ambayo yanakinzana au yanaendana kinyume na sheria za mtandao pamoja na maadili ya Kitanzania. Niandikie maoni yako hapo kwenye comments kufuatia hatua hii ambayo Dr. Dorothy Gwajima ameifikia pamoja na Ndugu zetu wa Mashalove pamoja na Mose Iyobo. Lakini pia ukija kwenye ukurasa wa Mose Iyobo kuna ujumbe ambao pia ameuandika kufuatia tu safari yake ya yeye pamoja na Mashalove kwenda kwa Dr. Dorothy Gwajima siku ya leo. Ameandika, mama kasema tufuate maadili na tufanye kazi zetu kwa kufuata maadili, tusitumie vipaji vyetu kupotosha taifa. Asante mama kwa muda wako na Mungu akubariki sana katika kazi zako. Then akamtagi pale Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Hiyo ni kwa upande wa Mose Iyobo. Bana, hii ni VOT Media, make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia kama unahitaji kurekodi muziki hapa VOT tunayo studio kwa ajili ya kurekodi kazi zote za muziki. Lakini pia wewe kama unahitaji kupata tangazo kali kwa ajili ya kuwavutia wateja wa biashara yako, suluhisho la hayo matatizo yako ni moja tu. Hapa VOT Media pia tunao mafundi waliobobea katika kazi za kutengeneza matangazo ya kibiashara ili kuweza kumvutia mteja wako na kuwavutia watu wengi zaidi na zaidi. Fika hapa, tupo Rose au kituo kinaitwa Rose opposite na uwanja wa jeshi MTC, barabara ya kuelekea chuoni Sauti Malimbe. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.